Msaidizi wa magereza Anthony Mashauri Michael, mkuu wa gereza Kanegele. Ndugu mwandishi wa habari, karibu sana. Eneo hili ni eneo la bustani ya gereza Kanegele. Kwanza kabisa nianze kwa kusema tu kwamba baada ya tamko la Mheshimiwa Rais, Kamishna Jenerali wa Magereza alitoa pia maelekezo kwa wakuu wa magereza ya mikoa pamoja na wakuu wa magereza ya vituo kwamba ifikapo tarehe 1 Machi 2020 kila mkuu wa gereza wa kituo na mkuu hakikishe wanajirisha chakula au mahitaji yao sehemu kubwa wajihudumie. Na sisi kama gereza Kanegele tayari tukawa tumeshaanza juhudi hizo. Tayari tukawa tumelima ekari zipatazo 40 za mahindi ambazo nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata mahindi takriban gunia 220. Tunaamini chakula hicho cha mahindi kitatosha zaidi kulisha wafungwa wetu takriban mwaka mzima. Lakini pia tulikuwa tumelima na kilimo cha mahindi japokuwa kiliathiriwa na mvua nyingi. Tumepata maharage ambayo toka mwezi wa 3 mpaka sasa tunategemea tujilishe maharage hayo mpaka mwezi wa 6. Sasa baada ya hapo pia tumelima kilimo cha mpunga ekari 50. Tunategemea kwa hali ilivyo pamoja na changamoto kwamba mvua zilikuwa nyingi zikisomba mbegu za mpunga, tunategemea kupata mpunga gunia 300 mpaka 400. Hivi karibuni tuanze kuvuna na mategemeo yetu ni kupata gunia 300 mpaka 400. Chakula hicho, mpunga huo, tunaweza kujilisha sisi kwa miaka ipatao 3 mpaka 4. Lakini kutokana kwamba hatukupata maharage, tutawasiliana na uongozi wa mkoa na makao makuu ya jeshi, baada ya mavuno mpunga tuchukue sehemu ya mpunga tuuze ili tupate maharage. Lakini sambamba na hilo pia tayari tuna shamba la viazi ekari 5 ambao sasa hivi shamba hilo linatumia kulisha wafungwa, lakini na sehemu kamati ya miradi imeanza kutafuta soko katika mfungo wa Ramadhani kuweza kuuza viazi hivyo ili kupata fedha kutumia kituoni. Pia tuna shamba la mihogo ekari zipatazo 3, mihogo michungu na mihogo mitamu. Shamba hilo la mihogo ni sehemu ya chakula cha wafungwa, lakini pia ni kama mradi wa kituo. Mihogo ikifikia hatua ya kuvunwa, tutapata chakula cha wafungwa na sehemu ya mihogo itauzwa ili kupata fedha kwa ajili ya kuendesha kituo. Sambamba na hayo pia tuna shamba la migomba, bustani ya migomba zipatazo eka 2. Tunaendelea kuzitunza na tunategemea kuanzia mwaka huu 2020 tutaanza kuvuna ndizi moja moja ya migomba. Hii yote itakuwa ni sehemu ya chakula cha wafungwa, lakini inayobakia sehemu itakuwa ni kwa ajili ya mapato ya kituo. Nashukuru ndugu mwandishi. Kwanza nikiri tu kwamba sasa hivi wafungwa gereza Kanegele wana afya, kwa sababu sasa kama unavyoona bustani yetu tuna mboga ya mchicha, tuna mboga za Chinese, tuna mboga sukuma wiki. Kwa hiyo mfungwa anachagua leo atumie mboga gani. Sasa kutokana na lishe hiyo bora, sasa hivi wafungwa afya zao zimeimarika. Hata ukiangalia ngozi zao sasa utafikiri huyu sio mfungwa. Nashukuru sana. Changamoto kubwa ya gereza Kanegele kwenye upande wa kilimo ni zana za kilimo. Hatuna trekta. Lakini tayari kuna andiko ambalo linasimamiwa na ofisi ya magereza mkoa wa Geita. Andiko ambalo tunataka kupata mwekezaji, tupate vifaa vya kuweza kupata tuanze kilimo. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukipata trekta, kwa mfano tuna ekari takriban 280 ambazo zinafaa kwa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo tukiweza kupata trekta, tukapata wataalamu, gereza Kanegele inaweza kuwa ni kitovu cha usambazaji wa mpunga kwa kanda ya Ziwa. Kwa maana kama tukaweza kusupply mpunga au mchele kwa mkoa wa Geita, Shinyanga, Kagera, Simiyu, Mara na Mwanza. Kwa sababu ekari 280 tunaweza kupata gunia nyingi sana, gunia ambazo zipungui 2800 mpaka gunia 5000. Kwa hiyo tukipata trekta mambo haya yote yatawezekanika. Lakini kwenye upande wa miradi tayari gereza Kanegele sasa hivi tuna mradi wa kwanza, tuna mradi wa tofali. Kwa mwaka 2019-20 tumepata tofali takriban 100,000 tukazichoma. Tofali hizo sehemu yake zinatumika kujenga makazi ya askari, lakini sehemu zitauzwa kwa ajili ya kupata fedha ya ujenzi. Changamoto tulipata kwenye tofali ni kwamba tu ardhi yetu haikuwa rafiki sana kwenye tofali. Kwa tumejikuta baadhi ya tofali baada ya kuchomwa zimepukutika, zimeharibika. Lakini tayari tumewasiliana na uongozi wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, kwamba inatuletea wataalamu tufundishe wafungwa wetu na askari wetu kutengeneza yale matofali ya mfungamano.
Tukipata utaalamu huo, mpango tulionao ni kununua mashine ili sisi wenyewe tufyatue matofali kujenga makazi yetu, lakini pia tuwe kama ni mradi kwamba akipatikana mwananchi hata kununua tutafyatua kwake nyumbani au sisi au hapa hapa gerezani. Kwanza niseme kwamba wafungwa wengi katika gereza Kanegele ni wafungwa ambao wametokea wana kesi za rubondo, wanaojihusisha na uvuvi, na wengine ni wachimbaji. Kwa hiyo unakuta swala kilimo lilikuwa hawajui, lakini kwa kilimo hiki ambacho tumekianzisha cha kilimo cha mahindi, mpunga na bustani, wafungwa wenyewe wamekiri kwamba sasa wana uzoefu wa kwenda kufika majumbani, akaanzisha bustani yake na akaweza kuishi badala ya kwenda mgodini au badala ya kwenda Rubondo kwenye hifadhi kule kukamatwa. Lakini sio hivyo tu, tunasema mpango huu tulionao wa kuanzisha ufyatuaji wa matofali mfungamano, tunaamini kwamba hii itakuwa moja kwa moja ni taaluma kwa wafungwa. Kwa hiyo mfungwa akiondoka hapa ataenda nyumbani, watafanya kikundi chao, wataonana uongozi wa halmashauri, watapewa mashine, kwa hiyo wataweza kufyatua. Lakini jingine ambalo tunalo ambalo tayari tumeshaongea na halmashauri ya wilaya na tayari tumeshakubali, halmashauri imetupa tenda ya kufanya usafi mji wa Masumbwe. Hivi karibuni tutaanza kufanya usafi mji wa Masumbwe. Faida yake ni nini? Kwanza, kama kituo, kama gereza, tutapata fedha ya kuendeshea kituo, tutapata fedha ya kuendeleza ujenzi. Lakini kwa mfungwa sasa tunamjengea utamaduni wa usafi. Kwa hiyo anapokwenda ile Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi, atakuwa tayari mfungwa huyo ana utamaduni wa kufanya usafi. Kwa hiyo pia itakuwa ni chachu miongoni mwa wananchi wengine kwamba usafi ni muhimu katika mazingira. Nashukuru sana. Imekuwepo dhana potofu kwamba magereza, mtu kuchangia magereza anaona kama vile haistahili. Kumbe magereza ni sehemu inayotoa huduma kama ilivyo shule, hospitali na kadhalika. Mimi wito wangu kwa wadau, sasa hivi gereza Kanegele tunalo boma la zahanati ambalo linaweza kuhudumia wafungwa, familia za wafungwa na eneo linalozunguka gereza Kanegele kama maeneo ya Ifuma. Kwa hiyo mimi nacho ombi langu kwamba wadau waone kwamba magereza nayo ni sehemu ambayo inahitaji wadau waishike mkono. Moja, kama hapa sisi tupate angalau msaada tuwezeke jengo la zahanati, lakini pia jengo letu la utawala lilizuliwa, tayari tumeshajenga boma, tunatarajia msaada huo tuwezeke boma. Lakini sambamba na hilo pia tumeanzisha makazi ya askari. Mpaka sasa tumeanzisha makazi mawili, wanasema 2 in 1, zitaingia familia mbili, vyumba viwili na sebule na choo. Kwamba tunahitaji pia wadau watushike mkono kwamba ili askari afanye kazi vizuri na kwa morali ni pale anapolala vizuri, ni pale anapoacha familia katika makazi imara na salama. Kwa hiyo tunaomba wadau waone kwamba idara ya magereza inahitaji msaada, inahitaji ushauri ili tuweze kufikia malengo ya nchi yetu. Kwa jumla, baada ya kufika sehemu hii nikakuta kuna changamoto za zahanati. Tumeanzisha jengo ambalo kwa kutumia nguvu kazi yetu mwaka 2019 jengo hilo limefikia usawa boma. Mpango tulionao tulitamani 2021 jengo hilo liweze kutoa huduma kwa wananchi, na hapo lilipofikia tukipata milioni 20 jengo hilo litaweza kabisa kuweza kutoa huduma kwa wananchi wanaotuzunguka pamoja wafungwa na familia za askari na askari wenyewe.
Tayari.
Ndugu mtazamaji, hili ni jengo ambalo tumeanzisha ujenzi kwa ajili ya makazi ya askari. Jengo hili litaweza kubeba familia mbili, wanasema 2 in 1. Jengo hili limejengwa kwa nguvu na ubunifu wa staff, kwamba tumefyatua matofali sisi wenyewe kutumia wafungwa wetu, lakini pia tumetafuta fedha ndogo ndogo kutumia nguvu kazi ya wafungwa na wamejenga wafungwa kusimamiwa na askari. Jengo hili likamilike, tunategemea tukipata milioni 10. Milioni 10 inatosha kabisa kwa ajili ya kumakamilisha jengo hili, kwa sababu jengo hili sehemu kubwa tunatumia mafundi wetu, ni askari wetu na wafungwa wetu. Kwa hiyo sisi tunachohitaji hapa ni mabati na mbao. Kwa hiyo wito wangu, naomba wadau wasaidie jeshi la magereza na hasa gereza Kanegele ili tuweze kuboresha makazi ya maafisa na askari. Askari anafanya kazi akiwa na morali pale ambapo